Utukufu una Mungu juu mbinguni. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu kutoka studio za Okoa FM Radio 106.3, redio inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu. Kipindi hiki huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Nipende kukukumbusha kwamba kipindi hiki huwa hewani mara tatu kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa saa 3 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi, na marudio husikiwa siku hizo hizo saa 4 usiku mpaka saa 5 usiku. Kunakuwa na kipindi kingine siku za Jumamosi saa 3 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi, ambapo linachaguliwa somo lililofundishwa siku za nyuma linafanyiwa marudio. Lakini pia Taa ya Miguu unaweza ukaipata kutoka mtandaoni katika YouTube. Ukiingia unaandika Taa ya Miguu, tutakutana pia katika masomo haya. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Kukuletea kipindi hiki leo katika studio hizi ninaye mwinjilisti Godfrey Bakuza ambaye ni msimamizi wa kipindi. Mimi utakayekuwa naye hewani naitwa Sabina Geleja, lakini pia nyuma ya kamera yetu yuko Bakari Mohamed. Tunakualika sote watatu usafiri pamoja nasi katika kipindi hiki cha Taa ya Miguu. Kwanza tuombe. Baba, mamlaka na enzi ni vyako, Mungu uliyeketi mahali patakatifu palipoinuka. Jina lako ni Yahwe, wewe ni Alfa na Omega. Nena sasa na masikio yetu ya ndani, nena na maisha yetu Bwana, nena e Mungu, unene mwenyewe, tukusikie wewe mwenyewe ukinena na maisha yetu, ili jina lako litukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mpendwa msikilizaji, nikukumbushe tu kwamba endapo unahitaji huduma ya maombi ya kufunguliwa kutoka kwenye nguvu za giza, piga namba zifuatazo. Utapiga kwa mchungaji Aquilina Mheza namba 0656 250 899. Mchungaji Aquilina Mheza 0656 250 899 au 0767 330 388. Namba nyingine ya mchungaji Aquilina ni 0767 330 388. Pia unaweza kumpigia Nabii Grace Ulomi katika namba 0715 682249. Nabii Grace Ulomi 0715 682249. Namba hizi usitume ujumbe wa maandishi, tafadhali uwapigie. Lakini pia siku za Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana tunakuwepo Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu, kujibu maswali yako ya kibibilia, kupata ushauri wa kiroho na pia kupewa mwongozo namna ya kujisimamia katika maombi. Kama hujui namna ya kufika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, tafadhali wasiliana na 0784 769 223, 0784 769 223. Namba hiyo utajibiwa na mtumishi wa Mungu Mama Mbise, shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, tunacho kitabu, tunakukumbusha kitabu kinachoitwa Taa ya Miguu, Imani Nguvu ya Uumbaji, usikikose. Unaweza ukakinunua kutoka ofisi za Okoa FM Radio, jengo la CCM mkoa wa Morogoro, ghorofa ya 3 block B. Unamuulizia Irene Gomanga au Godfrey Bakuza, watakuuzia. Kitabu hiki pia kinapatikana barabara ya Kitope hapa Morogoro inayoelekea Jamhuri Stadium au kituo kikuu cha polisi.
katika maduka yaliyopo kwenye jengo la Shirika la Nyumba la Taifa, ghorofa ya chini. Duka linaitwa Mwabi Stationery. Utawakuta watumishi wa Mungu Ipiana, Mwide na Shabani watakuhudumia. Shujaa Msalaba ainuliwe. Basi ni wakati wa kuingia katika somo letu la leo linalosema mbona wewe sio mtii? Haleluya. Somo hili kichwa cha habari ni swali, mbona wewe sio mtii? Maandiko ya kusindikiza somo hili tunayapata kutoka kitabu cha Wafilipi sura ile ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 11. Wafilipi 2 mstari wa 5 mpaka wa 11. Neno la Mungu linasema, iweni na nia iyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Mstari wa 7, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena, mstari wa 9, Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Shujaa msalaba ainuliwe. Somo linasema mbona wewe sio mtii? Tumeona hapa katika Wafilipi sura hii ya 2, hasa mstari huu wa 8 kwamba Yesu alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Yaani alitii kuingia kwenye mauti, mauti ambayo haikuwa rahisi, Mauti ya mateso, mauti ya aibu, lakini alikuwa mtii, akanyenyekea, akawa mtii hata hiyo mauti, tena mauti ya nini? Ya msalaba. Na matokeo yake Mungu akamwadhimisha mno na kumkirimia jina linalopita kila jina, na jina hilo si lingine bali jina la Yesu. Na tunaambiwa kwa jina hilo kila goti litapigwa, iwe ni vitu vya mbinguni au vya duniani au vya chini ya nchi, chochote chenye goti, sio lazima binadamu, chochote chenye goti, goti hilo litapigwa kwa jina la Yesu. Halafu kila ulimi utakiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Sio kila mwanadamu atakiri. Chochote chenye ulimi, huo ulimi utakiri. Sisimizi wana ulimi, watakiri. Mbuzi wana ulimi, watakiri kuwa Yesu ni Bwana. Andiko limesema kila ulimi, sio kila mtu mwenye ulimi. Kila ulimi. Si wanakuambia usome Biblia kama gazeti la udaku? Angalia, Roho Mtakatifu akuonyeshe siri zinazojificha na maarifa kwenye neno la Mungu. Ni kila ulimi. Kwa hiyo chochote chenye ulimi kitakiri kuwa Yesu ni Bwana. Lakini huyu Yesu anafikiaje hatua hii ya kukirimiwa jina la jinsi hiyo? Anafikia hatua hii kwa sababu ya utii, kwa sababu ya kujinyenyekeza, akatii hata mauti ya msalaba. Alafu hii mauti sio kwamba yeye alistahili, maana alikuwa anaifia dhambi, alikuwa anakufa kwa sababu ya dhambi zetu. Ye mwenyewe hajatenda dhambi na wala hatakaa atende dhambi, lakini akafa katika mauti ya namna hii, akatii kukumbana na mauti ya jinsi hiyo pasipo yeye kutenda dhambi.
Sio kwamba na yeye kulikuwa na dhambi humo za kwake amezibeba, hapana. Ni kwa ajili ya watu wengine ambao ni mimi na wewe. Akatii. Ndipo Taa Miguu leo inakuuliza, mbona wewe sio mtii? Hivi umewahi kuambiwa kitu gani na Mungu ambacho kinagharimu uingie kwenye mauti? Mungu amewahi kukuagiza kitu gani? Mungu amewahi kukutuma kitu gani ambacho kitakufanya upambane na mauti? Yesu alipambana na mauti ya msalaba wakati yeye hajatenda dhambi, na bado alinyenyekea akatii. Haleluya! Huyu Yesu huyu tuliyemsoma kwenye Wafilipi sura ya 2 kwamba alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Nataka ujue kwamba ni Yesu yeye yule anayenenwa katika Injili ya Yohana sura ya 1 mstari wa 1 mpaka wa 5. Unajua nini sehemu hiyo ya maandiko inasema? Lakini kwa ajili ya wale ambao Biblia ni kituo cha polisi, hawaendi mpaka wanaenda kutoa ushahidi, tutasema ni kitu gani kimeandikwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Yohana sura ya 1 mstari wa 1 mpaka wa 5, tunakuta nini kinasemwa kuhusu Yesu Kristo? Biblia inatuambia hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Mstari wa 4, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Shujaa msalaba inuliwe. Huyo ndiye Yesu aliyejinyenyekeza hata mauti ya msalaba, akajinyenyekeza akawa mtii hata mauti ya msalaba. Ndiye anayezungumzwa hapo sasa kwamba alikuwa ni Mungu, pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika ambacho kingefanyika. Yeye ni nuru ya watu na ni uzima. Alafu hiyo nuru giza haliliwezi ng'o. Lakini bado huyo mwenye hizo sifa zote ni Mungu, ni nuru ya watu, ni uzima. Giza halimuwezi. Pasipo yeye hakuna kitu chochote kilichofanyika ambacho kilifanyika. Pamoja na sifa zote hizo alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, tena mauti ya msalaba. Swali, mbona wewe sio mtii? Hivi wewe una sifa zipi hasa? Umezisikia sifa za Yesu na bado akawa mtii. Alipoambiwa kwa habari, tunahitaji mtu aende. Ukisoma Isaya sura ya 6 kule mahali fulani mstari wa 8, ni mtume nani aende? Yesu akawa tayari kutumu. Shujaa msalaba ainuliwe. Pamoja na sifa zake hizi alikubali, alitii, akanyenyekea, akawa mtii hata mauti ya msalaba. We una sifa zipi hasa zinazokufanya hutaki kutii maagizo ya Mungu? Huyu Yesu aliyenyenyekea hata mauti, akawa mtii hata mauti ya msalaba, ndiye yeye yule anayezungumzwa katika Waebrania 1, Kitabu cha Waebrania sura ya 1 mstari wa 1 mpaka wa 3. Tunasoma nini kuhusu Yesu pale? Waebrania 1. Biblia inasema hivi: Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Aha. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake. Akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Shujaa msalaba inuliwe. Yesu huyu tuliyemsoma kwenye Wafilipi 2 Kwamba alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Tunamsoma kwenye Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3 kwamba huyu ndiye ambaye kwa yeye Mungu aliufanya ulimwengu. Ulimwengu unaouona na usiouona, pasipo Yesu haukufanyika. Lakini pia tumesoma ya kwamba Yesu Kristo kwa mujibu wa Waebrania 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Yesu Kristo ndio mng'ao wa utukufu wa Mungu Baba. Halo? Unapoona au unaposikia kwamba Mungu Baba anang'aa kwa utukufu, ule mng'ao ule anaong'aa huyu Mungu Baba ni Yesu Kristo. Haleluya. Shujaa msalaba ainuliwe. Hivi uliwahi kufikiria hicho kitu? Kwamba Mungu Baba tunaambiwa anang'aa kwa mng'ao wa utukufu? Waebrania inatupa majibu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3 kwamba ule mng'ao wa utukufu anaong'aa nao Mungu Baba kumbe ndiye Yesu Kristo. Sio maneno ya Sabina, nimekusomea kwenye Biblia. Kwa hiyo tunasema nini hapo? Pasipo Yesu Kristo hakuna mng'ao wa utukufu kwa Mungu Baba. Si hesabu rahisi tu. Kama Yesu Kristo ni mng'ao wa utukufu wa Mungu Baba, manake pasipo Yesu Kristo hakuna mng'ao wa utukufu kwa Mungu Baba. Lakini pamoja na yote hayo, Yesu Kristo alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti ya msalaba. Wewe kinachokufanya usiwe mtii ni kitu gani? Taa ya miguu leo inauliza, wewe mbona sio mtii? Hebu fikiria huyu ambaye pasipo yeye hakuna mng'ao wa utukufu kwa Mungu Baba. Yaani mng'ao haupo, unaondoka. Na ungeweza kuondoka. Lakini bado hakusema aha, mimi tena niende nikafe mauti ile ya msalaba ya aibu, wakati mimi ni mng'ao wa utukufu wako Baba. Hapana, tafuta wale wasiong'aa vizuri wale. Huyu ndiye mng'ao wa utukufu wa Mungu Baba. Lakini amenyenyekea akawa mtii hata mauti ya msalaba. Hivi wewe ni mng'ao wa nani? Kwanza wewe mwenyewe hata hung'ai, lakini bado sio mtii. Ndio taa ya miguu leo inauliza, mbona wewe sio mtii? Kwa nini hutaki kutii maagizo ya Mungu? Yesu Kristo huyo aliyejinyenyekeza akawa mtii hata mauti ya msalaba, sifa zake baadhi yake ni hizo, hatuwezi kumaliza sifa zake. Lakini unaposoma kwenye Ufunuo 1 pia nikusaidie pale. Ufunuo wa Yohana sura ile ya kwanza. Ha? Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5 tunakuta nini kuhusu Yesu Kristo? Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema, Yohana kwa yale makanisa 7 yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho 7 walioko mbele ya kiti chake cha enzi. Mstari wa 5, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia. Halo? Mkuu wa wafalme wa dunia. Yesu Kristo ni mkuu wa wafalme wa dunia. Lakini bado alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti ya msalaba. Mkuu wa wafalme wa dunia. Wewe waza wafalme waliowahi kuwepo hapa duniani na waliopo. Yesu Kristo anasimama kuwa mkuu wa wafalme hao wote. Walitisha, wanatisha, wanafanya nini, wana mbwembwe hizi na zile, lakini Yesu Kristo anabakia kuwa mkuu wa wafalme wa dunia. Hata unaposikia habari za Adolf Hitler alitisha sana. Adolf Hitler yule ambaye aliamuru kwamba Wayahudi wawekwe kwenye makambi wateswe huko, alafu watu akawaamuru askari wake huyo Adolf Hitler Kwamba yeye anataka atengenezewe godoro linalotokana na nywele za Wayahudi. Hebu niambie, nywele mpaka zitengeneze godoro? Umeua Wayahudi wangapi? Ah, sio Wayahudi walio hai, wauawe nywele zao zitengeneze godoro la Adolf Hitler. Na Adolf Hitler alikuwa analalia godoro ambalo limetengenezwa sio na sponji, na nywele za Wayahudi. Alitisha, lakini bado Yesu Kristo alikuwa juu ya Adolf Hitler, kwa sababu Yesu Kristo ni mkuu wa wafalme wa dunia. Hata yule Idi Amini wa Uganda aliyetisha sana, ambaye alikuwa anaamua tu kuamka asubuhi, anasema nataka mwende kwa fulani mkamchinje, mlete nani maini yake na figo na nini, mniletee hapa. Zinaletwa figo za mtu na kichwa chake. Idi Amin anasema weka kwenye friji. Alikuwa na friza lake zimejaa nini? Viungo vya binadamu. Kazi yake ni kuviangalia tu. Siku ingine aliagiza Idi Amin akasema gari lile la watoto wanaita binua mchanga lipite kwenye mji wa Kampala kuokota sio kuokota, sijui kuwanyanyua ombaomba wote waliokuwa wanakaa kwenye mitaa ya mji wa jiji la Kampala. Mwenyewe alisema anasafisha mji uwe safi. Ombaomba wanachukuliwa wanaweka kwenye gari, wanafikiri wanaenda Ikulu kuna ubwabwa. Idi Amin akaamuru ile binua mchanga iende ikabinue kwenye ziwa Victoria. Kwa wale ombaomba wote walibinuliwa kwenye ziwa Victoria, wakazama wakafa huko. Idi Amin anasema anasafisha jiji la Kampala. Hao ni wafalme wa dunia, lakini bado Yesu Kristo anakuwa mfalme juu yao, na bado anajinyenyekeza, anakuwa mtii hata mauti ya msalaba. Aliwahi kuwepo dikteta mmoja huko inayoitwa sasa kuwa ni DRC, Democratic Republic of Congo. Alikuwepo kule dikteta anaitwa Mobutu, na angenisikia angekuwa hai namuita tu hivi jina moja Mobutu, hakika angenitafuta aniue. Yeye alikuwa anasema ukitaka kumwita mwite jina lake kamili, Mobutu Sese Seko Ngbendu Kuku of Zaire, ndio jina lake. Ukitaja tu Mobutu kichwa chako halali yake, lazima useme Mobutu Sese Seko Ngbendu Kuku of Zaire. Shujaa msalaba inuliwe. Lakini bado Yesu Kristo ni mfalme juu, ni mkuu juu ya wafalme wote wa nini? Wa dunia. Huyu alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti ya msalaba. Shujaa msalaba ainuliwe. Huyu Yesu Kristo tunayesoma habari zake kwenye Wafilipi kwamba alinyenyekea hata mauti ya msalaba, akawa mtii hata mauti ya msalaba. Bado tunaangalia sifa yake nyingine katika kitabu hicho cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka wa 16. Yaani kwanza na taa miguu inajaribu tu kwanza kukueleza habari za Yesu Kristo ili uweze kujipima wewe, kwa nini wewe sio mtii? Una nini hasa kinachokufanya usitii maagizo ya Mungu? Ikiwa Yesu Kristo alinyenyekea akatii, wewe ni nani? Wewe una nini cha ajabu? Una nini kikubwa ukilinganisha na hizi sifa za Yesu Kristo? Mimi nina nini nisitii maagizo ya Mungu napolinganisha na Yesu Kristo? Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 ule mpaka wa 16. Biblia inasema, nikageuka nione ile sauti iliyosema, nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Mstari wa 14, kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Mstari wa 16, Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Shujaa wa msalaba inuliwe. Huyo ni Yesu Kristo. Uso wake unang'aa kama jua. Yaani fikiria unapopambana na jua la dhuhuri lile linalong'aa kwa nguvu zake zote, linalowaka kwa nguvu zake zote. Ndivyo ilivyo sura au uso wa Yesu Kristo. Miguu yake ni kama imesuguliwa, kama shaba iliyosuguliwa sana. Haya, huyu na sifa zote hizo alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti ya msalaba. Na huyu Yesu Kristo ndiye mtu pekee tunayemjua na kumsoma kwa mujibu wa maandiko kwamba iwe ni mbinguni au duniani, ni yeye peke yake amewahi kuziishi nafasi mbili. Ni yeye tu ambaye amewahi kuwa Mungu 100%. Tumekusomea kwenye Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa 5 unaothibitisha pale kwamba huyu ni Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo ni yeye peke yake, iwe ni mbinguni au duniani, ambaye amewahi kuwa Mungu kwa 100% na akawa mwanadamu kwa 100%. Hiyo unaipata pia katika Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza, ukisoma kuanzia mstari wa 12 mpaka wa 14 pale unaikuta hiyo sifa kwamba huyu alitoa mwili akaishi kwetu kama mwili, alizaliwa kama mwili. Kwa hiyo ni yeye peke yake, hakuna tena mbinguni wala duniani aliyewahi kuziishi hizi nafasi mbili akaziishi kwa 100%. Ni Mungu 100%, ni mwanadamu 100%. Na ndio maana yeye peke yake ndiye anafanyika kuwa mwombezi wa kweli mbele ya kiti cha enzi kwa ajili yetu. Shujaa msalaba inuliwe. Pamoja na sifa zote hizo, Yesu Kristo alinyenyekea, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti ya msalaba. Hivi wewe na mimi tuna sifa zipi hasa ambazo zinatupa ugumu wa kutii maagizo ya Mungu? Huyu mwenye hizi sifa zote hizi, hebu jiweke kwenye mzani na huyu tujiweke kwenye mzani na Yesu Kristo. Tuna sifa zipi za kumzidi kwamba sisi alikuwa huyo huyo kwa sababu kapungukiwa hiki na hiki, sisi bado hatuwezi kutii maagizo ya Mungu? Ni zipi? Shujaa msalaba inuliwe. Nataka nikuambie kitu ambacho hujawahi kufikiria labda. Una habari kwamba hata shetani anakuzidi kwa utii? Utasema ndiyo. Shetani anatii maagizo ya Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 12, ukaenda hicho hicho kitabu cha Ayubu sura ya pili mstari wa 6, nenda ukasome. Ninarudia, Ayubu sura ya kwanza mstari wa 12 na Ayubu sura ya pili mstari wa 6, utakuta shetani alitii maagizo ya Mungu. Mungu alimwambia, wewe nenda umguse Ayubu, lakini uhai wake acha. Hakutii, alitii. Akagusa vyote, watoto, nyumba, ng'ombe, ngamia, nini, akaacha uhai wa Ayubu. Alitii. Sasa kama shetani anatii, wewe kwa nini hutii? Shujaa msalaba inuliwe. Hebu jifikirie mara 10 hata mara 12. Unakubalije shetani anakuzidi kwa utii mbele za Mungu? Wewe ukiambiwa hivi na Mungu, hutaki kufanya. Fanya hiki, hutaki kufanya. Fanya hiki, hutaki kufanya. Yaani unakubali kuzidiwa na shetani kwa habari ya utii. Shetani alitii. Alitii maagizo ya Mungu. Lakini leo wako watu hawataki kutii maagizo ya Mungu. Wanazidiwa, tunasema wanazidiwa kete na shetani. Sasa ikiwa shetani anatii maagizo ya Mungu, wewe na mimi tunapaswa kutii kwa kiwango gani? Shujaa msalaba inuliwe. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 22, tunakuta watu wawili pale watii, waliotii. Tunamkuta Ibrahim, Mwanzo 22 tunamkuta Ibrahim.
Akiwa ametia agizo la Mungu la kumtoa Isaka kuwa sadaka ya kuteketezwa. Mungu anamwambia kabisa na sifa za Isaka, ukamtoa Isaka mwanao wa pekee yule umpendaye. Yaani Mungu anajua kabisa Ibrahimu anampenda Isaka. Anamwambia akamtoe. Ibrahimu alitii. Hivi wewe umewahi kuambiwa na Mungu mtoe mwanao ukanichinjie sadaka kuteketezwa? Umewahi? Sasa ni lipi gumu hilo unaloona gumu sana kumtii Mungu? Ibrahimu anatii habari ya nini? Ya kumtoa mwanawe wa pekee aliyempenda sana, mtoto wa uzeeni, amemzaa, amempata akiwa na umri wa miaka 100. Waingereza wanasema huyo ni precious baby, yaani ni mtoto wa thamani kubwa sana. Amemsubiri kwa miaka make, kuanzia ukiachia tu kwamba Ibrahimu anamzaa Isaka akiwa na umri wa miaka 100, lakini ile ahadi ya Mungu, Mungu anamwahidi Ibrahimu kwamba atakuja kumpa mtoto huyo Isaka. Mungu alimwahidi Ibrahimu akiwa na umri wa miaka 75, lakini haikuja kutimia mpaka Ibrahimu anatimiza miaka 100, kwa maana ya kwamba ni ahadi aliisubiri kwa miaka 25. Miaka 25. Alafu leo anaambiwa amtoe sadaka ya kuteketezwa. Alitii, akaenda kumtoa. Alikuwa tayari kumtoa kwa sababu alifika naye akajenga madhabahu, akamfunga kamba, akamlaza juu ya madhabahu, akachomoa kisu tayari kuweka kwenye shingo ya Isaka. Shujaa msalaba inuliwe. Wewe mbona sio mtii? Taa ya miguu inauliza, ni kitu gani wewe kinakufanya usio unatii maagizo ya Mungu? Wewe mbona sio mtii? Shujaa msalaba inuliwe. Tumesema hii Mwanzo 22 ina watu wawili wanatufundisha utii. Wa pili alikuwa ni Isaka mwenyewe. Kumbuka wakati wanaenda wameshawaacha wale watumishi mahali, Ibrahimu amewaambia nyinyi bakini hapa, mimi na Isaka tunaenda kuabudu. Unajua kwa Ibrahimu kwenda kumtoa Isaka ilikuwa ni ibada. Soma Mwanzo 22. Anaambia watumishi wake, nyinyi bakini hapa, mimi na kijana tunakwenda kuabudu. Hasemi naenda kupoteza mtoto, hasemi naenda kuchinja mwanangu, naenda kuabudu. Ni ibada. Unapotii maagizo ya Mungu ni ibada kamili mbele za Mungu. Unapomtolea Mungu kitu alichokuagiza ni ibada kamili. Shujaa msalaba inuliwe. Wewe unafikiri ibada ni ile mnadanganyana huko kwenye majumba ya ibada? Oh, tusimame tuvute uwepo wa Mungu. Mnauvuta kwa kamba gani? Alafu mtolea Mungu hamtaki, maagizo ya Mungu hamtaki kutii, wakati kutii maagizo ya Mungu ndiyo ibada. Ibrahimu anasema tunakwenda kuabudu. Shujaa msalaba inuliwe. Isaka alikuwa amemuuliza baba yake baada ya kuachana na wale watumishi, anamwambia baba, kila kitu kwa ajili ya sadaka kipo, moto upo, kisu, kuni, lakini huyo mwanakondoo yuko wapi? Ibrahimu anamwambia Bwana atajipatia. Isaka wala haulizi atajipatia wapi, na we mzee acha hizo, hakuna kimya, wanaenda, naamini Bwana atajipatia, si baba kasema. Wakafika wanasaidiana kujenga nini? Madhabahu. Isaka bado hajaona mwanakondoo, lakini anatii, anamsaidia baba kujenga. Hajakaa sawa, Ibrahimu anamkamata Isaka, anamfunga kamba. Nataka nikuambie tofauti ya umri kati ya Ibrahimu na Isaka katika lile tukio. Ibrahimu alikuwa na miaka 116 wakati wa tukio hili, Isaka akiwa na umri wa miaka 16. Kwa hiyo katikati yao kuna tofauti ya miaka 100. Mwenye nguvu ni yupi? Si ni Isaka? Isaka hivi alishindwa, yaani anaona kabisa anafungwa, anajua kwamba yeye ndio nani? Ndiye yule kondoo aliye neno. Alishindwa nini kumtia teke yule mzee? Alafu akatimua mbio. Na huku angali anamrushia maneno, anasema wewe mzee vipi, umechanganyikiwa nini? Yaani ukiniangalia mimi unaniona mimi kondoo, mimi naitwa Isaka bwana. Alafu akatimua. Eh? Si ndio tungefanya hivyo vijana wa leo? Yani miaka 100 umri tofauti kati yao.
Ibrahimu ana miaka 116, Isaka ana miaka 16. Hivi unafikiri Ibrahimu angeweza hata kumfunga mlaze juu ya madhabahu? Yaani alivyoona tu dalili Isaka angempiga mateke, mzee anaanguka chali kule na maneno juu, asema wewe mzee, kama umechanganyikiwa shauri yako, tafuta huyo kondoo. Hivi ukiniangalia mimi nafanana na kondoo? Lakini alitii. Na ndio maana Biblia inamlinganisha Isaka na Yesu Kristo. Alikuwa tayari kwa mauti kwa sababu ya kutii maagizo ya Mungu. Shujaa msalaba inuliwe. Unaposoma Zaburi ya 105 mstari wa 16, Zaburi ya 105 mstari wa 16, tunasoma ya kwamba Mungu aliita njaa iende Kanani ikaharibu chakula nyumbani kwa Yakobo ili aweze kutimiza maono na kusudi la Yusufu kuwa ni mtawala aliyemtanguliza Misri akaokoe taifa la Israeli lijalo. Shujaa msalaba inuliwe. Soma Zaburi ya 105 mstari wa 16. Utakuta pale Mungu anaiita njaa, anaituma iende wapi? Iende Kanani ikaharibu chakula nyumbani kwa Yakobo. Njaa ikaenda ikaharibu kila chakula walichokuwa nacho, kilichokuwa kwenye gala, kwenye sufuria wanapika, wameshapakua kiko kwenye sahani, kinaharibika kiliki. Ni njaa ya kutisha. Ili nini? Waanze safari ya kwenda Misri kuliko kuwa na chakula, ili wakamkute Yusufu yule waliokuwa wanambishia kwenye zile ndoto zake mbili. Sasa taa ya miguu inakuuliza wewe, ikiwa njaa inaweza ikatii maagizo ya Mungu, hivi hujisikii vibaya kwamba wewe hutaki kutii maagizo ya Mungu? Ha? Njaa inatii. Tumeona hapo awali kwamba shetani alitii, alimtii Mungu. Hapa tunaona njaa inatii maagizo ya Mungu. Ujisikii vibaya kwamba wewe hutaki kutii maagizo ya Mungu? Mungu anasema usiseme uongo, wewe unasema uongo. Mungu anasema usiibe, wewe unaiba. Ha? Mungu anasema usizini, wewe unazini. Huoni aibu? Unazidiwa na shetani. Shetani anatii, akiambiwa hiki usifanye na Mungu hafanyi. Shujaa msalaba inuliwe. Njaa inatii, njoo, njaa inakuja, nenda Kanani karibu chakula, inaenda. Wewe mbona hutaki kutii maagizo ya Mungu? Wewe mbona sio mtii? Taa ya miguu inauliza leo. Njaa ilitii. Shujaa msalaba inuliwe. Tunasoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Yaani we toa dhabihu utakavyotoa, toa sadaka utakavyotoa, lakini kama kuna mahali ambapo Mungu anasema usifanye hivi afu ukafanya, kuna mahali anakuambia nenda alafu huendi. Neno hapa liko wazi kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Nataka uone umuhimu na unyeti wa kutii. Mungu anaangalia kwanza utii kuliko anavyoangalia dhabihu. Utii wako ndio ni wa muhimu kwake kuliko dhabihu. Na hapa tunaambiwa kwamba kusikia, yani kusikia maagizo ya Mungu ni bora kuliko mafuta ya beberu. Kwa nini hapa Biblia inatumia mafuta ya beberu? Nyakati zile mafuta ya beberu yalikuwa ya thamani kubwa, kwa sababu ndiyo mafuta ambayo yalitumika kuwamiminia kichwani watu waliokuwa wanatawazwa kuwa wafalme, wanaotawazwa kuwa makuhani. Yaani unaposikia nabii ameenda mahali amemmiminia mtu mafuta, yalikuwa ni mafuta ya beberu.
Unapoambiwa kwamba Nabii Samuel alienda akammiminia mafuta Sauli wakati anatafuta punda wa babake, yalikuwa ni mafuta ya beberu. Unaposoma katika Samueli wa kwanza sura ya 16, Mungu anamwambia Nabii Samuel, nenda katika nyumba ya Yese ukamtie mafuta mmoja wa watoto wake, nimejipatia huko mfalme ambaye tunajua ni Daudi. Mafuta ambayo alimiminiwa Daudi yalikuwa ni mafuta ya beberu. Kwa hiyo haya mafuta ambayo pia tunayasoma katika Zaburi ya 133 ambayo inasema kwamba tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu akae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta kichwani pa Haruni akiteremka hadi kwenye ndevu zake. Utasoma hapo Zaburi ya 133 kwamba Haruni alikuwa ni kuhani anatawazwa. Mafuta anayomiminiwa pale Haruni ni mafuta ya beberu. Kwa hiyo unaona kwamba mafuta ya beberu ni kitu cha thamani sana. Ndio maana hapa Biblia inasema kusikia sauti ya Bwana ni bora kuliko mafuta ya beberu. Taa ya miguu inauliza, mbona wewe sio mtii? Haleluya. Mbona wewe sio mtii? Ndio utatuambia unatoa sana sadaka, lakini kuna mambo hutaki kutii. Mungu anasema kutii ni bora kuliko dhabihu, lakini wewe mbona sio mtii? Leo hii kuna wimbi la watumishi wa Mungu ambao sio watii. Ni watumishi wa Mungu ndio, na mimi nakubali, lakini sio watii. Nataka turudi kwenye Yohana 3:16. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, kusudi kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Unaposoma Injili ya Mathayo sura 28 mstari wa 18 mpaka wa 20, Yesu Kristo anazungumzia pale kwamba mamlaka yote mbinguni na duniani amepewa yeye. Kwa hiyo tuenende. Ngoja nikusomee kama ilivyo. Anasema Yesu Kristo, mamlaka yote mbinguni na duniani amepewa. Hiyo ni Mathayo 28 mstari wa 18 mpaka 26. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Ninarudia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mstari wa 19, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Yesu Kristo anasema amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa habari ya mamlaka, hakuna mamlaka iliyobaki mahali popote, iwe ni mbinguni au duniani. Yote anayo Yesu Kristo. Madhumuni ya yeye kupewa hii mamlaka yote tunaisoma katika ule mstari wa 19 kwamba ili tuweze kuenenda tuweze kuenenda tukiwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi na kuwabatiza na kuwafundisha kuyashika yote aliyoamuru Yesu Kristo. Huu mstari wa 19 huu unaanza na neno basi, kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni. Unaposoma tafsiri za Kiingereza inatumia neno hili basi, hili neno basi, neno lililopo pale la Kiingereza ni therefore. Anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, therefore. Sasa therefore manake kwa hiyo. Amina. Kwa hiyo manake ni nini? Kwa kuwa Yesu Kristo amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, kwa hiyo tunatakiwa kuenenda ulimwenguni kote. Tunatakiwa kuenenda ulimwenguni kote tukiwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi na kuwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha kuyashika yote aliyoamuru Yesu Kristo. Mbona wewe sio mtii? Nilikuwa nasema leo watumishi wa Mungu wengi sio watii. Sio watii kwenye hili agizo la Yesu Kristo. Sio watii Kuifuata hii Mathayo 28:18-20. Hawatii hili agizo la Yesu Kristo la kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi kwa mujibu wa Yohana 3:16 kwamba watu wanatakiwa kuamini ili wasipotee, watu wapokee wokovu ili wasipotee. Sasa leo tunao watumishi, wimbi kubwa la watumishi wameweka kando Mathayo 28:18 mpaka 20. Hawana utii katika hilo, hawaenendi wakiwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, hawaenendi kusababisha watu wamwamini Yesu Kristo, hawaenendi kuwafundisha mataifa, kuwafundisha watu kuyashika yale ambayo Yesu ameamuru. Hawafanyi hivyo watumishi wa Mungu leo. Wimbi kubwa la watumishi wa Mungu leo wameacha agizo la Yesu Kristo, hawajalitii na wala hawatii hilo agizo, hawana utii kabisa katika Mathayo 28:18 mpaka 20. Na kurudisha kwenye Wafilipi 2 mstari wa 5. Biblia ilisemaje? Wafilipi 2 mstari wa 5. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Wewe mbona sio mtii? Nia iliyokuwamo ndani ya Yesu Kristo ni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo na kuwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha kuyashika yote aliyoamuru Yesu Kristo. Hiyo ndiyo nia iliyokuwemo ndani ya Yesu Kristo, na ndio maana ndiyo anayoagiza pale katika Mathayo 28:18 mpaka 20, ndilo analoliagiza kwa msisitizo kwamba yeye anavyopaa mbinguni, anaowaacha huku, anaotuacha huku, kazi yetu ni nini? Kufundisha, kufundisha watu wayashike aliyoamuru Yesu Kristo. Tukisha kuwafanya kuwa wanafunzi, kwa maana kwamba wakisha elewa neno la Mungu, wamempokea Yesu Kristo. Ukishampokea Yesu Kristo unakuwa ni mwanafunzi. Tunatakiwa kuwahubiria watu habari ya toba, wampokee Yesu. Baada ya hapo, wakishampokea Yesu, tuwafundishe kuyashika yote ambayo Yesu Kristo aliamuru. Lakini ninawauliza watumishi wa Mungu leo, mbona nyinyi sio watii? Mbona mmeacha hii habari ya Mathayo 28:18 mpaka 20? Mbona mmeacha nia iliyokuwemo ndani ya Yesu Kristo? Na Biblia inasema iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Leo kuna wimbi kubwa la watumishi, nia iliyokuwemo ndani ya Yesu Kristo hawana hata kiduchu, hata ile nukta yake ya nia ya Yesu Kristo haipo. Wanafanya mambo yao. Yesu aliagiza, nia iliyokuwemo ndani ya Yesu Kristo ni mataifa wafanywe kuwa wanafunzi wake, wafundishwe kuyashika yote aliyoamuru. Hiyo ndiyo nia iliyokuwemo ndani ya Yesu Kristo. Na ndiyo maana tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 4 mstari wa 17, tunasoma kwamba tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hiyo ndiyo injili ya Yesu Kristo, ndiyo injili ya toba. Alianza na kusomea Mathayo 4:17. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu Kristo huduma yake hakuanza na wala hakuendelea kwa kusema njooni mpate mafanikio, njooni mtajenga majumba, njooni mtanunua magari. Tubuni. Hiyo ndiyo nia ya Yesu Kristo. Dunia itubu, ulimwengu utubu, watu watubu, alafu wafundishwe kuyashika yote aliyoamuru Yesu Kristo. Ndio maana yeye mwenyewe katika Mathayo 4:17 anaanza kwa kuhubiri na kusema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Leo watumishi wa Mungu mbona sio watii?
Mbona mmeiacha nia iliyokuwemo ndani ya Yesu Kristo ya kuhimiza toba kwa watu ili wafanyike kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, ili pia wafundishwe kuyashika yote aliyoamuru? Mbona leo watumishi wa Mungu sio watii? Leo watu wanafungua makanisa, yale makanisa nia ni kutabiri, kuwatabiria watu. Wewe wapi Yesu alisema tabirini? Utatabiri kwa watu ambao roho zao umeshahakikisha kwamba umeziweka kwenye mstari wa Yesu. Nia ya Yesu Kristo ni watu watubu. Ndio maana alianza kwa huduma yake akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Leo watumishi wa Mungu sio watii, wameiacha nia iliyokuwemo ndani ya Yesu Kristo ya kuhimiza toba kwa watu na kuwafundisha hawa watu kuyashika yote aliyoamuru Yesu Kristo. Leo wamegeuza ulimwengu huu, wamegeuza fahamu za watu, wameteka fahamu za watu, watu ambao wameumbwa na Mungu ili watubu. Ha? Nia ya Mungu ni watu watubu, watu wafundishwe kuyashika aliyoamuru Yesu Kristo. Lakini leo ninyi watumishi, mbona sio watii? Mbona mmeiacha nia ya Yesu Kristo ya kusisitiza toba na kufundisha watu kuyashika aliyoamuru Yesu Kristo? Watumishi leo wameng'ang'ana na miujiza, wameng'ang'ana na kuwafanyia watu sijui maombi ili wapate majumba, si wapate magari. Hawana habari na roho za hawa watu kama zinatubu au la. Naam, watapata magari hao watu, watapata majumba hao watu, watamiliki ardhi hao watu, yamkini watamiliki viwanda. Lakini Yesu alisema hivi, itamsaidia nini mwanadamu akiupata ulimwengu mzima na kupoteza nafsi yake katika jehanamu ya moto? Ninyi watumishi, taa miguu inaongea na ninyi watumishi ambao mmeacha nia iliyokuwemo ndani ya Yesu Kristo. Taa miguu inaongea na ninyi watumishi ambao sio watii. Nia ya Yesu Kristo ni watu watubu, wasipoteze roho zao katika jehanamu ya moto. Ninyi mmeacha kabisa habari ya kuwahubiria watu toba. Mmeacha kabisa kabisa nia iliyokuwemo ndani ya Yesu Kristo kwamba watu wafundishwe kuyashika aliyoamuru Yesu Kristo, kwamba watu wafanyike wanafunzi wa Yesu Kristo, kwa maana kwamba wanafuata mafundisho ya Yesu Kristo. Leo watumishi wa Mungu, wimbi ni limezuka kubwa, makanisa yanaibuka kama uyoga. Kazi ya yale makanisa sio kuwasaidia watu toba, wamjue Mungu, waende mbinguni, wayajue mafundisho ya Yesu Kristo. Hapana, ni kuwavutia watu kwamba watapata utajiri, watapata nini. Swali liko pale pale, itawasaidia nini hao watu wakiupata ulimwengu mzima, wakati roho zao zinaenda kupotea katika jehanamu ya moto? Ninyi watumishi mnaoibuka kuiacha nia iliyokuwepo ndani ya Yesu Kristo, mmewakazania watu wapate utajiri, mmewakazania watu wapate mafanikio katika maisha ya mwilini, lakini hamna habari na roho zao zitaenda wapi. Mbona sio watii? Mbona hamna ile nia iliyokuwemo ndani ya Yesu Kristo? Kwa mujibu wa maandiko, matendo ya miujiza, sijui watu wamebariki, sijui wamepata hiki, wamepata kile. Kuna mahali fulani huko uongo unafanyika, watu wanafika kanisani wanaambiwa wafumbe macho, kumbe tayari kuna wahudumu wameandaliwa na mabegi ya hela. Alafu yule mtumishi anasema hapa kuna pesa muujiza, usikose kuja. Wanaambiwa wafumbe macho, alafu wale wahudumu sasa wanapita kuwawekea anasema kuna pesa ya miujiza, kila mtu afungue wallet yake aiache wazi, lakini afumbe macho. Wahudumu wanapita wanaweka hela kwenye wallet. Mchungaji yule akiona tayari watu wote wameshawekewa hela, anaanza kuomba, alafu wanalinaji jina la Yesu linatumika vibaya. Anajitia kuomba kwa jina la Yesu kwamba muujiza ufanyike, wakati anajua kabisa ni watu walikuwa wanapita kuweka hela kwenye wallet. Wewe, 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 ole wako. Alafu anaambia fumbueni macho. Wakifumbua macho watu hela muujiza, wakati zimewekwa na wahudumu. Mbona wewe sio mtii? Wewe mbona sio mtii? Mbona umeacha nia ile iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu?
Nilikuwa nasema matendo ya miujiza hayaitikisi mbingu. Matendo ya miujiza hayagusi moyo wa Mungu. Taa ya miguu itakwambia sasa tunapomalizia kipindi ni kitu gani kinachogusa moyo wa Mungu. Luka 15 mstari wa 7. Luka 15 mstari wa 7 na mstari wa 10. Nitakusomea kwanza mstari wa 7. Kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Hiyo ni Luka 15:7. Mstari wa 10 unasema kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Toba, mtu anapookolewa kumpokea Yesu Kristo, hata kama ni mtu mmoja, inabadilisha ratiba ya mbinguni ya wakati huo. Yaani mbinguni wanajipanga upya kwa siku hiyo, mambo mengine yanaahirishwa, wanashangilia mtu aliyetubu na kumpokea Yesu Kristo. Hiyo ndiyo nia iliyokuwepo kwa Yesu Kristo. Hicho ndicho ambacho Yesu ametuagiza tuwafanye watu kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo na kuwafundisha kuwafundisha aliyoamuru Yesu Kristo. Na Yesu mwenyewe alianza kazi kwa kusema tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Ni pale ambapo mtu anatubu akampokea Yesu akafanyika mwanafunzi wa Yesu, ndiyo tukio linagusa mbingu na ndiyo tukio ambalo linabadilisha ratiba ya mbinguni siku hiyo. Wanashangilia. We fanya miujiza utakavyofanya, haibadilishi ratiba za mbinguni wala haimgusi Mungu moyo wake. Kinachomgusa Mungu, kinachotikisa mbingu ni toba. Mtu mmoja tu anapotubu, mbingu zinashangilia, mbingu zinabadilisha ratiba. Mbona wewe sio mtii kwa kile alichokiagiza Yesu? Yesu akusema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa, kwa hiyo nendeni mkafanye miujiza. Mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa, kwa hiyo enendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha kushika yote niliyowaamuru. Ndicho Yesu alichosema. Hajasema kwa kuwa ana mamlaka yote mbinguni na duniani basi twendeni tukafanye miujiza. Miujiza ipo ndio, lakini sio nini kipaumbele cha ufalme wa mbinguni, sio kipaumbele cha huduma yako we mtumishi ambaye sio mtii kwa agizo la Mathayo 28:18 mpaka 20. Shujaa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, ilikuwa ni taa ya miguu. Tukikuaga kutoka studio hizi za Okoa FM Radio 106.3, ni msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza, mimi uliyekuwa naye hewani Sabina Gereja, pamoja na cameraman Bakari Mohamed. Kwa pamoja tunasema Maranatha, Bwana anarudi.